Waziri wa Afya Jenista Mhagama amewataka watumishi wa mfuko wa bima ya afya nchini NHIF kufanya kazi kwa nidhamu, uzalendo na kwa kuzingatia maadili na sheria za utumishi wa umma, huku akiwataka kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kulinda mfuko huo. Waziri Mhagama ameyasema hayo jijini Dodoma wakati akizindua mfuko wa kidigitali wa vifurushi vipya vya mfuko wa taifa wa bima ya afya. Akizungumza katika uzinduzi huo, amesema kuwa kumekuwa na baadhi ya watumishi wa mfuko huo kufanya kazi kwa mazoea na kutengeneza mianya ya rushwa, hivyo endapo mtu atabainika kufanya hivyo atawajibishwa kwa kufuata sheria.
Natambua mfuko unafanya jitihada mbalimbali za kudhibiti vitendo vya udanganyifu. Nitumie nafasi hii kuwapongeza na kukemea pia tabia ya baadhi ya watoa huduma kutumia mfuko kujipatia mapato yasiyo halali na hasa kwa udanganyifu. Lakini nikemee pia watumishi watakaoshirikiana na watoa huduma kutengeneza mianya ya udanganyifu. Na niendelee kusema tutawabaini, na sasa hivi tukiwabaini, hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Kwa hiyo kila mmoja achukue tahadhari. Lakini vile vile, mkurugenzi, niendelee kukuomba, simamia matumizi bora ya fedha katika mfuko, lakini matumizi yenye tija. Matumizi yasiyo na tija, mkurugenzi, kemea. Mfuko huu ulianza kupoteza uhai. Wakati mwingine pia kuna viashiria vya kuwepo matumizi yasiyo na tija katika kuendesha mfuko wetu. Lakini nikuombe wasimamie watumishi wote wafanye kazi kwa nidhamu, uzalendo, kwa kuzingatia sheria za utumishi wa umma. Na kubwa, endelea kuwasimamia watumishi waache kufanya kazi kwa mazoea. Ni lazima ubadilike na usione aibu. Asiye tayari kubadilika hapa kwenye mfuko sio mahali pake kwa sasa. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuondoa mazoea na kuhakikisha tunazingatia maono yetu mapya na tunazingatia mwelekeo wetu mpya. Kwa hiyo ni wito wangu kwa watumishi wote kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kwa mtizamo mpya na kwa spidi hii mpya, na kazi iweze kusonga mbele bila mashaka yoyote. Lakini tunasikia fahari kubwa leo kwa sababu pia tumetekeleza maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba alitutaka sekta zote za umma kuhakikisha tunaanza kutekeleza majukumu yetu kwa kutumia mifumo yenye ubora wa viwango vya juu vyenye ushindani katika medani za kimataifa. Kwa hiyo kwa kweli ni siku adhimu sana ambayo tunasherehekea kwa pamoja mafanikio ya NHIF na tunawapongeza, lakini kikubwa kuendelea kuwatumia wataalamu wa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge na viongozi wengine ambao tumejumuika hapa leo, tulizoea huko nyuma tunapokuwa na ajenda ya ujenzi wa mifumo, kila mtu alikuwa anadhani mifumo mizuri itatengenezwa na wataalamu kutoka nje ya Tanzania. Leo tumethibitisha hata ndani ya nchi yetu tunao uwezo mkubwa, tumeshajenga utaalamu na ujuzi, na hivyo tumeweza kuokoa zaidi ya bilioni 3.5 katika kutengeneza mifumo hii tutakayoizindua leo, na tumetumia milioni 445 tu. Tujipigie makofi, tujipongeze. Lakini tunapongeza sana daktari kwa kuamua kufanya jambo hili. Na hapa tunaweza tukafikiria tumeokoa bilioni 3.5 peke yake, lakini hapana, muda pia uliotumika. Na kama tungeamua kuwatumia wataalamu kutoka nje, ni lazima gharama ya muda pia ingeweza kuwa ni kubwa na tukachelewa kukipata kile ambacho tumekusudia. Ndugu zangu, bima ya afya na mfuko huu wa bima ya afya wa taifa ni sehemu ya utekelezaji wa malengo ya kidunia. Dunia inatutaka kwa miongozo ya Shirika la Afya Duniani Inapofika mwaka 2030 ni lazima kila mtu awe amefikiwa na huduma za afya. Tusimwache mtu yoyote nyuma. Kwa hiyo ukizungumza bima, mfuko wa bima ya afya huu wa taifa, huwezi kuacha kuzungumzia sheria yetu mpya ya bima ya afya kwa wote. Hawa ni watoto mapacha, ni watoto wawili wanaokwenda sambamba, na kama mnavyojua mwaka 2023 nchi yetu ilifanya maamuzi magumu na kuamua sasa ni lazima kuhakikisha kila Mtanzania anafikiwa na huduma hizi za afya kupitia mfumo mpya tarajali ambao unachukua taswira ya bima ya afya kwa wote, bima ya afya kwa umma mzima wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu washiriki, ninaomba tu niseme kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo hili la uimara na uhimilivu wa sekta ya afya ni kipaumbele chake namba moja kwa kweli tunaweza kusema, na mara nyingi amekuwa akitukumbusha, na hasa toka alipoingia madarakani ameendelea kusisitiza kwamba tunalo deni kama serikali kwa Watanzania kuhakikisha tunaimarisha sekta ya afya tena kwa vitendo na sio kwa maneno. Na naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza maono hayo na matamanio kwa vitendo.